Linalosema kuzungumza na daktari hospitali. Wangapi wamekwisha wahi kuonana na daktari? Shusheni mikono. Wangapi hawajawahi kabisa kwenda kumwona daktari maisha yao yote? Haleluya, huyu naye ni wa pekee. Nimeona mkono mmoja. Tumpe amina jamani. Tunasema hizo ni ndoto za watu wengi, yeye anaziishi. Kwa hiyo ninaona asilimia kubwa, karibu watu wote tumekwisha wahi kwenda kuonana na daktari hospitali. Changamoto kubwa inayokabili shughuli ya matibabu ni barrier of communication, changamoto ya mawasiliano. Unajua, mfumo wa matibabu ya mwanadamu unategemea mawasiliano kama nguzo kuu ya kupata ufumbuzi wa kile kinachomsumbua mgonjwa. Katika training yetu ya udaktari, asilimia 70 mpaka 80 ya tatizo linalokusumbua wewe huwa tunategemea kulipata katika mazungumzo au mahojiano ambayo anayafanya mgonjwa na daktari. Hatua inayofuata ya matibabu kabla ya kwenda vipimo vya maabara huwa tunaita uchunguzi wa kimwili ama clinical examination. Hii ni ule uchunguzi mdogo ambao daktari anakufanyia kwa kukushika ama kusikiliza na kitu fulani kwenye masikio yake ama kukugusa, wakati mwingine kukupigapiga kidogo kwenye tumbo au eneo fulani la mwili. Kwa hiyo hii tunaita clinical examination huwa inachangia asilimia 10 hadi 15 tu ya matibabu yote. Asilimia zinazobaki hizi ni 5 mpaka 10 huwa zinategemea vipimo. Vipimo vya x-ray, CT scan, vipimo vya maabara na vipimo vingine vyote ambavyo unavijua huwa ni asilimia 5 mpaka 10 ya tatizo. Kwa hiyo unaona asilimia karibu 80 hadi 90 ya matibabu inategemea kile ambacho inategemea muda ule ambao unautumia wewe na daktari hospitalini, nani kwenye chumba cha matibabu. Vipimo vina kazi gani? Vipimo kazi yake ni kuthibitisha mapendekezo ya daktari kwa kuweka kando magonjwa yenye dalili zinazofanana na ule ugonjwa unaokusumbua wewe. Lengo kuu ni kumwongezea daktari ujasiri wa maamuzi kuhusu matibabu yako. Sasa wakati muhimu katika matibabu yako ni wakati unaotumia na daktari. Lakini changamoto ya watu wengi, na hii tunakutana nayo, ni kwamba mara nyingi huu ndio muda ambao wengi hatuuthamini. Wengi tunaamini sana katika vipimo na dawa kuliko nafasi ya daktari. Na bahati mbaya sasa katika mfumo wa matibabu hata gharama, kuonana na daktari ndicho kipengele chenye gharama nafuu kuliko vipengele vingine vyote. Kwa hiyo hii imepelekea watu wengi kuamini zaidi katika vipimo, na asipofanyiwa kipimo anahisi huyu daktari si nani? Si daktari mzuri. Kuna mtu asipopigwa MRI anahisi hajafanyiwa utafiti unaotakiwa, yaani anahisi kama huyu daktari hajamtendea haki. Lakini mimi nataka nikwambie, ukienda ukamwona daktari na akakusikiliza, asikuandikie vipimo au akakuandikia vipimo vichache, bila shaka unaweza ukawa umekutana na daktari mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya saikolojia basi inaweza ikalazimisha akufanyie vipimo. Sasa kama mawasiliano yanabeba asilimia 80 hadi 90 ya tiba yako, ni changamoto gani huwa zinatokea? Moja, ufinyu wa muda. Changamoto kubwa, rudi nyuma, changamoto kubwa ni ufinyu wa muda. Hii ni kwa sababu gani? Tuna idadi kubwa ya wagonjwa kuliko idadi ya madaktari tulionao. Kwa hiyo hii mara nyingi huwa inapelekea mazungumzo kati ya daktari na mgonjwa kuwa mafupi. Na katika training yetu madaktari huwa tunafundishwa kuuliza structured question. Yaani huwa tuna maswali yaliyopangiliwa, hatuulizi ulizi tu. Yaani huwa tuna utaratibu, lazima tutaanzia hapa, tutaishia hapa. Hilo ni jambo la kwanza unalopaswa kulijua, kwamba unapoingia chumba cha daktari hauna muda mwingi wa kutosha kujieleza vile unavyotaka, Kueleza na stori zako, sijui ulienda sokoni ikawa hivi. Muda ni mdogo, wagonjwa ni wengi. Kwa hiyo usipoutumia muda vizuri, unaweza ukammislead daktari asipiki kile kinachokusumbua. Changamoto ya pili ni changamoto ya lugha. Training ya matibabu ya madaktari inatumia lugha ya kitaalamu sana, na hii huwa inawawia vigumu wagonjwa wengi kuelewa kwa haraka hali yao ya kiafya na mpango wa matibabu uliopendekezwa kwao. Na hii ndiyo maana inaleta hitaji la mgonjwa kuuliza maswali mengi zaidi ya kuongea. Yaani ukifika kwa daktari ni heri uulize maswali zaidi kuliko kusimulia stori yako. Jambo la tatu ambalo ni changamoto ni kuogopa ama kumdharau daktari. Kuna watu wanamuogopa daktari, wakishaona lile koti jeupe basi hadi kuna maswali wanaogopa kufanya nini? Kuuliza, ama wanakubali matibabu ambayo hawayaelewi kikamilifu. Lakini kuna baadhi ya watu pia wanawadharau madaktari. Kuna wengine labda unakuta ni mtu mwenye pesa nyingi, kwa hiyo akimwona daktari pale anamdharau. Nakumbuka nikiwa nafanya kazi ya kutibu, ndo nimeanza nikiwa mdogo, niliwahi kukutana na mgonjwa aliye ni ndugu wa mgonjwa aliyenitukana kabisa. Kwa hiyo hili ninalolisema lipo na huwa linatokea. Lakini changamoto ya nne katika mawasiliano kati ya daktari na wagonjwa ni swala la dhana potofu. Unajua sasa hivi kuna taarifa nyingi, kuna kiasi kikubwa sana cha taarifa mtandaoni kuhusu afya, na nyingi hazijachujwa, na hizi wengi huwa akizichukua, labda anasikia dalili ya kichwa kuuma na nini, akienda hospitali unakuta tayari ana majibu yake, lakini si ya kweli, ni dhana potofu. Sasa mara nyingi huwa pia inapelekea daktari kutumia muda mwingi kusahihisha dhana potofu alizokuja nazo mgonjwa kuliko kushughulika na lile tatizo ambalo anatakiwa kumhudumia yule mgonjwa. Unajua inatumia muda mwingi sana kujifunza sayansi ya tiba. Na wewe kwa kusoma kwako dakika 2 dalili za ugonjwa fulani hazikufanyi uwe bingwa wa hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uwe mgonjwa unayeweza kutoa ushirikiano mzuri na daktari na kupata tiba bora, unyenyekevu ni jambo la msingi sana. Yaani usiwe mjuaji sana, sikiliza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usianze kumpigisha kona daktari au kuonesha unavyojua. Unakuta mtu tu amesoma ka ugonjwa fulani, afu anakuja anataka aanze kumuelekeza nani? Daktari. Lakini kumbuka wewe dalili yako ya kichwa, katika medicine kuna magonjwa zaidi ya 300 ambayo yote yanaweza yakapresent na kuumwa nini? Na kuumwa kichwa. Sasa wewe unang'ang'aniza kichwa chako kihusianishe na katatizo fulani unakokajua. Nilikuwa nasimuliwa leo na Pastor Butoke, kuna rafiki yetu mmoja aliwahi kupata kesi fulani, ni kesi ya mchongo, ya kuchongwa, na ilikuwa si rahisi kuchomoka, lakini alipokutana na mtaalamu wa sheria, ile kesi ilipinduliwa kiasi kwamba yule mshtaki ndio akaingia kwenye nini? Kwenye changamoto. Kwa hiyo nafasi ya utaalamu ina sehemu kubwa katika kuleta ufumbuzi, na utakuwa mtu mwenye kutoa ushirikiano mzuri unapokuwa msikivu na mnyenyekevu kuliko kuwa mjuaji. Sasa ni jambo gani unatakiwa kujua unapokwenda kuonana na daktari? Jambo la kwanza, ukienda kuonana na daktari, eleza changamoto iliyokuleta. Na hii changamoto lazima ikidhi vigezo vifuatavyo. Iwe ni tukio lisilo la kawaida, ama iwe ni maumivu au dalili ambayo inaathiri utendaji wako kiasi cha wewe kuamua kuja hospitali. Na mara nyingi katika training yetu hizi dalili huwa kuna ili tuite dalili hii ni ya muda mrefu, huwa angalau imechukua kuanzia wiki 3. Kwa hiyo mara nyingi mambo yanayokuleta hospitali huwa si mambo ya miezi 2, 3 au mwaka. Huwa ni mambo ya kipindi kifupi, siku chache mpaka wiki ngapi? 3. Sasa kuna mtu anafika kwa daktari anaanza kuelezea historia yake ya miaka iliyopita. Yaani mimi hili jambo limeanza tangu mwaka juzi na nasikia hapa panauma. Wewe kama tangu mwaka juzi panauma hujaja hospitali, basi hiyo changamoto ni sehemu ya maisha yako na sio tatizo lililokuleta wapi? Hospitali. Ukitaka daktari akusaidie, eleza kitu kimoja ambacho kikiondolewa. Yaani ukiambiwa sasa, ndugu yangu, kati ya hivyo vyote hapa panauma ndio, kiuno kinauma, macho yanauma, kichwa kizunguzungu. Sasa kati ya hayo yote unahisi kitu gani kimoja tukikishughulikia, vingine tukaviacha, utajisikia aueni? Hicho kimoja hicho Ndicho unachopaswa kumtangulizia nani? Daktari. Usilete hapa na hapa syndrome. Yani we hapa panauma, yani unasikia macho yanauma unaunganisha na tumbo kwamba yani nadhani tumbo yani hii macho yalianza mara likaja na tumbo, unakuwa unampa daktari wakati mgumu wa kufanya nini? Wa kukusaidia.